Okay, basi leo tunasonga mbele na episode ya 10 na tunaanzia nyuma kidogo. Leo ndo siku ile ambayo mtaalamu alikuwa anachora ile tattoo, yani ile picha nyuma ya mgongo. Na kama unafahamu namna wanavyochora tattoo, huwa wanatumia vifaa vinavyoumiza bana. Siku hizi kuna mashine ambazo hazina maumivu makali, lakini zamani ilikuwa ni kisu, moto, vitu kama hivyo, kwa hiyo maumivu ni makali. Na pia tunamuona Crown Prince ndio anayemchora mtaalamu. Ina maana Crown Prince ndio the painter. Muda wote tulikuwa tunajiuliza ni nani, kumbe ni kiongozi mwenyewe, Crown Prince. Sasa ule mchoro ndio leo unaonekana mbele ya kila mtu. Kila mtu anaushuhudia, ni mchoro ambao ni mbaya, yani ni mchafu. Jay anapoona mpaka analia, lakini Mujin bado ana hasira na mzee. Na wakati huo watu wote wanabaki na mshangao, maana ni mchoro ambao hawakutegemea kuuona kwa mtaalamu. Haya, baada ya yote hayo mateso yanaanza. Wanaanza kumuhoji, mzee anamtandika bakola za kutosha. Karibu Achilles Movie Recaps, mimi ni storyteller wako Dennis. Usisahau kulike na pia kusubscribe ili uendelee kupata burudani safi. Anamuuliza, nani amekutuma? Kiongozi wako anayeendesha huu mchezo ni nani? Baba anakula kibao. Hey, mzee hataki masiala, anataka majibu. Lakini mtaalamu anasema, baba, yani hiko ndicho unachotaka kujua? Baada ya kuona mwanao na mchoro mbaya kiasi hiki, sio kwamba takiwa uulize nimepataje huu mchoro. Anakula tena kofi. Mzee anataka majibu bana. Anamwambia, nani unamuita baba yako? Au unafikiri unaweza kuendelea kunidanganya kwamba wewe ni mwanangu? Mtaalamu anacheka alafu anamuuliza, kwa nini unaamini mimi sio mwanao? Au labda unadhani Hongrang hawezi kuchora mgongoni? Nini kinakupa uhakika? Alafu pia leo kila mtu aliushangaa mgongo wangu, lakini wewe hukushangaa. Ni kama vile unaufahamu huu mchoro. Mzee anaokota mbao, lakini anaulizwa, mchoraji yuko wapi? Ni nani? Na kuuliza ni nani aliyenifanyia hivi? Mzee akaona hey, huyu dogo kuna kitu anajua huyu. Anaamua kumwacha, anaondoka. Lakini mtaalamu anamuita, we mzee, unaenda wapi? Niambie, niambie. Mzee hana la kusema, ameshagundua mtaalamu anajua baadhi ya mambo, kwa hiyo anamuacha. Anabaki msaidizi wake huyu, anaamua kumtesa kidogo mtaalamu. Anamchoma choma moto. Ngoja tuone hatima ya mtaalamu itakuwaje. Sasa kesho yake Mujin anamleta yule kijana ambaye alimpa ushahidi. Ushahidi si aliuchoma. Kwa hiyo amemleta kijana mwenyewe atoe ushahidi kwa mdomo. Na bwana mdogo anafunguka tu, 1 2 3. Na wakati huo madam naye anaingia. Mzee anauliza, ina maana alama za kijana wenu mtumwa zinafanana vile vile na alama za Hongrang, si ndio? Ndio. Mnaweza kutuambia huyo kijana mtumwa yuko wapi? Yule kijana tulimkamata akiwa anatoroka, lakini kuna mwanamke alikuja akawanunua. Akawanunua? Ina maana huyo kijana hakuwa peke yake, si ndio maana yake? Alikuwa na kijana mwingine ambaye ni bubu. Jina lake nadhani anaitwa Inho. Watu wanashtuka, lakini madamu akaona upuuzi gani huu? Pasua kwanza mtungi chini. Madamu anasema uongo, huu ni uongo. Mnasubutu vipi kumsingizia mwanangu huu upuuzi wenu huu? Sikia, wewe mwenyewe una makosa. Unasemaje? Hebu niambie, ni kweli ulikuwa hujui kwamba huyu hapa ni feki? Watu wanaamini madamu alikuwa anaujua ukweli, lakini alikuwa anauficha kwa maslahi yake binafsi. Sasa Mujin anampa mzee ushahidi, na mzee anasema hii ni dokumenti ya mauzo inayoonyesha kwamba Hongrang feki na Inho waliuzwa kwa Madam Kotinim. Kwa hiyo huu ni ushahidi bila mashaka kwamba huyu Hongrang ni feki na alikuwa anaigiza kama yeye ni original. Watu wanashangaa tu, mambo yamekuwa mazito. Mzee anasema kuanzia sasa Mujin, nimekurudishia nafasi yako. Kwa hiyo nataka urudishe heshima ya kampuni na ukamkamate huyu kijana anayejiita Inho. Unataka sijamaliza. Na wewe kwa kosa la kutaka kumpa kampuni mtu ambaye ni feki, unafungwa kifungo cha ndani. Unawezaje? Unawezaje kumkataa mwanao kiasi hicho? Haustahili kuitwa baba kabisa wewe. Hustahili kuitwa baba. Mzee anamdaka, anamvuta, anamwambia, kwani Hongrang alikuwa ni mwanangu wa kumzaa? Ni swali madamu anaulizwa. Ina maana kuna uwezekano Hongrang hakuwa mtoto huyu mzee. Ina maana madamu alichepuka bana. Hii. Na mzee alikuwa anafahamu, lakini akakausha tu miaka yote hii. Lakini leo ameamua kufunguka. Hii, sio poa. Upande wa pili Jay anauliza, mmesema Mujin ameleta ushahidi? Binti anaonyesha ishara kwamba ndio. Lakini huyu bibi mfanyakazi haamini. Anasema haiwezekani, kuna kitu hakipo sawa. Huyu ndio Hongrang aliyepotea, mimi na uhakika. Anaongea hivyo bila kujua Jay tayari anafahamu ukweli, anajua huyu sio Hongrang, huyu ni bebi wake bana. Vipi kuhusu mama? Mama yuko wapi? Sasa madam kafungiwa chumbani kwake, kawekewa walinzi wa kutosha. Na huku chumbani yupo na msaidizi wake, anamwambia yule ni mwanangu. Sina mashaka, yule ni mwanangu.
Haya basi, upande wa pili, wakati wa usiku, Jay akiwa ametulia na leo ana mawazo mengi sana. Anaiangalia zawadi aliyopewa na baba Jay, bebi wake. Na wakati huo anaingia mtaalam Mujin. Binti anaficha ile zawadi na mtaalamu anasogea, anakaa chini. Anamwangalia sana binti, ameshachelewa lakini anafosi kibishi. Anamshika binti mkono, lakini binti ni kama hataki vile. Wanaangaliana usoni, alafu Mujin anajaribu kumvalisha pete binti. Sasa binti anashangaa, leo ndo anagundua kwamba ina maana kaka kumbe unanielewaga afu inakuwaje hapa? Binti anasema ina maana hii ndio sababu haukuniambia ukweli kwamba Hongrang ni feki. Ndiyo. Ni kwa sababu nilitaka ubaki na mimi. Binti akaona huu ni upuuzi huu. Kwanza anainuka, anamuuliza ina maana wewe ndio ulimtuma ule mzee kule mlimani aje kunilewesha, si ndio? Niko tayari kufanya chochote ili nikupate. Binti anapata hasira, kwanza anajaribu kuvua pete yenyewe, lakini mtaalamu anamzuia, anamweka ukutani. We kaka, wewe lazima nikuoe. Mimi nimeshaolewa. Hey, mambo sio mambo. Mujin anasema yule mpuuzi anaelekea kufa na madam atapoteza nguvu zake. Kwa hiyo nafasi yangu inaenda kurudi. Unatakiwa uolewe na mimi ili tuongoze kampuni pamoja. Ndiyo njia pekee ya wewe kuendelea kuishi. Inaonekana bado binti hataki. Mtaalamu anasema sihitaji ruhusa yako. Sijaja hapa kukuomba ruhusa. Yaani hapa anamaanisha nitakuoa utake usitake. Naongea na mzee tunafunga ndoa, lakini inaonekana wazi Jaya hataki. Naomba utangaze tarehe ya harusi, sio kwamba tutangaze kwanza wewe sio mwanangu. Harusi ianze, alafu hayo mengine tutatangaza mbele ya safari huko. Hauoni kama tukifanya hivyo tutaonekana vibaya kama familia na kuchafua jina la kampuni? Hamna, mbona kila mtu anajua kwamba mimi na Jaya sio ndugu wa damu. Lakini pia hata wewe ulikuwa ni kama mtoto wa kambo wa chifu aliyepita kabla ya kumuoa binti yake. Kwa hiyo hili sio jambo jipya, kwani Jaya ameshakukubali. Mzee anataka kujua unamtaka binti, binti anakutaka. Tokea lini umeanza kujali kuhusu hilo? Kama nakumbuka vizuri, mara ya mwisho umemfungisha ndoa Jaya na muuaji. Mimi sijakuuliza kuhusu hilo. Tulikubaliana na kama ni ushahidi nimeshakupa. Lakini bado ulifeli kumrudisha Jaya hapa nyumbani na mwishoni ukahitaji msaada wangu. Kwa hiyo jambo la msingi kwa sasa ni kumkamata aliyemtuma ili kuepusha majanga mengine na kumpokonya mke wangu hati ya kampuni. Sasa wakiwa wanazungumza, taarifa inakuja kwamba Crown Prince anamuhitaji mzee. Na muda huo huo Mujin anauliza, kwani ule mchoro una maana gani? Kwa nini wakati naenda kumkamata uliniambia nisiuguse ule mchoro? Na mzee akaamua kumpa jibu kwa njia ya ushauri kwamba sikia bwana mdogo, najua mambo yako kidogo yamekaa vizuri, nini mambo yanaenda sawa, lakini kuna vitu vingine sio vya kuuliza, kuna vitu vingine sio vya kujua, utakuja kufa kizembe. Alafu mzee anaondoka. Dogo ameanza kuuliza maswali mengi sana, kwani wewe ni polisi? Lakini Mujin asikii, anamwagiza msaidizi wake amfuatilie msaidizi wa mzee, anataka kujua kinachoendelea. Haya, upande wa pili Crown Prince anasema, mbona umechelewa sana? Nisamee mtukufu, ilibaki kidogo tu nije mwenyewe, lakini nikavumilia. Nisamee mtukufu, lakini umekuja mikono mitupu. Nisamee mtukufu. Kwa nini unarudia rudia neno moja? Samahani mtukufu, lakini yule Hongrang feki anahojiwa kwa sasa. Nini? Ule mchoro tuliouona mgongoni kwake ni mchoro mchafu wenye ishara mbaya usiofaa kuangaliwa na macho yako mazuri mtukufu. Sasa hapa iko hivi, Crown Prince anamtaka Hongrang feki, lakini mzee hataki kumpatia, maana na yeye kuna kitu anakihitaji kutoka kwa Crown Prince. Kwa hiyo maneno yote haya ni kuzuga tu anazuga, lakini kuna kitu anakitaka. Na baada ya mzee kuongea sana kwa mifano, Prince anamwambia okay, nimeshakuelewa. Haya, niambie unataka nini? Mzee anasema asante sana mtukufu, lakini ninachokihitaji nitakwambia siku nyingine, unaweza kwenda. Sasa mzee anapoondoka, Prince anamwangalia sana. Alichokifanya mzee hapa hajapenda kabisa. Anapotoka, Prince anacheka, anasema huyu mpuuzi anathubutu kunichallenge mimi. Inabidi nimtandike na radi. Haya, mzee anapotoka nje anasema Prince hawezi kukubali kirahisi, inabidi Hongrang ahamishwe kimya kimya. Basi wakati wa usiku Jay anamtafuta mtaalam na mwisho anamuona bado amefungwa kamba. Binti anamuonea huruma lakini hawezi kumsaidia, kwa hiyo anaishia kumwangalia tu kwa mbali. Na wakati huo upande wa pili polisi wamefika nyumbani kwa mzee.
Mzee anatoka nje kuzungumza nao, anawauliza mnataka nini usiku wote huu? Tumeagizwa kumkamata Honglang Feki, lakini mbona sijatoa taarifa polisi? Nyie mna ni amri kutoka juu. Tuambie yuko wapi? Mlete hapa haraka. Mzee akawa ameshagundua huu ni mchezo wa Crown Prince. Crown Prince anataka kumchukua mtaalamu kwa lazima. Sasa binti anasikia mchakacho. Anapoinuka hivi anachungulia, anashangaa mtaalamu anahamishwa. Usiku usiku anachukuliwa, anahamishwa. Kwa hiyo na yeye anaamua kuwafuata. Sasa mtaalamu amewekwa ndani ya jeneza, alafu anahamishwa. Haijulikani anapelekwa wapi, lakini usiku usiku wanakata mbuga ndani ya pori. Na wakiwa njiani, ghafla wanavamiwa. Na msaidizi wa mzee anatoa oda wavamizi washughulikiwe. Kwa hiyo kimbembe kinaanza tena hapa. Hizi pande mbili wanaanza kukichafua, yani kukatana tu mapanga. Na wakiwa wanaendelea kupigana, wengine wanashika sanduku, wanakula chocho. Wanawaacha hawa waendelee kuuana. Lakini kabla hata ya kufika mbali, wanaanza kuchomwa mishale. Mtaalamu anashtuka, yupo ndani ya jeneza. Alafu hawa walinzi wote wanachomwa mishale. Kasoro mmoja tu, msaidizi wa mzee, ndo anaachwa hai. Lakini wavamizi wanaposogea karibu, ni kama kuna dili wamecheza na msaidizi wa mzee, maana wanampa jeraha tu, sio kumdhuru, jeraha tu kidogo. Alafu anawaambia nendeni, yani anawaruhusu kuondoka na mtaalamu. Ina maana huu ni mchezo umechezwa na mtaalamu ameingia kwenye mikono ya Crown Prince, maana hawa ni watu wake. Sasa mtaalamu anafikishwa sehemu husika na jeneza linafunguliwa. Anainuka taratibu tu kuangalia nini kinaendelea. Anakuta amezingirwa na watu nyuma yake, na hawa watu wanasogea karibu, wanamshika. Familia anashuhudia yote haya. Anapoangalia mbele yake, anakuja the painter. Mchoraji mwenyewe leo kaja kujitokeza, na sio mwingine ni Crown Prince. Mtaalamu anasema moyoni, kumbe ni wewe. Lakini Prince amefurahi hatari. Anasema hivi, ni kweli ni wewe? Kumbe muda wote huu ulikuwa ni wewe. Lakini mtaalamu ana hasira, yani kamtafuta muda mrefu kinoma huyu mtu yani. Lakini unaweza kusema kama vile Prince anampenda mshikaji, lakini sio kweli. Yani anavyoongea hivyo anazungumzia picha yake. Kwanza anasogea nyuma kuiangalia, ameimisi kweli kweli. Wakati huo binti naye anashuhudia yote haya. Mtaalamu analia tu, yani hii picha kweli chafu. Si unaiona? Mtaalamu amemind, unanichorea vitu vya ajabu ajabu kwenye mgongo wangu kudadeki. Lakini Crown Prince ndo amefurahi kweli kweli yani. Yani ameiona leo da, haamini macho yake. Mpaka anasema nisamee, nimeshindwa kukupata mapema. Yani kuna watu wana roho mbaya, mpaka roho zao mbaya zimewafanya wamekuwa kama vichaa vile. Crown Prince ana furaha, lakini mtaalam, Jeya, familia wote wana huzuni vibaya mno. Na kumsaidia hapo sio mchezo, maana ni kambi ya Crown Prince hiyo. Upande wa pili mzee kapewa taarifa. Umesema Crown Prince kamchukua. Alikuwa ameweka wanajeshi kila kona, ndio maana tulishindwa. Mzee kachukia, anasema aliagiza maaskari hapa makusudi ili nimhamishe Honglang Feki, alafu yeye amuibe njiani. Umeshindwaje kushtukia mchezo wa kitoto kama huo? Umeshindwaje? Sasa hapa kimeumana kwa mzee, maana alifanya kiburi kwa Prince akijiamini kwamba anaye Honglang Feki. Kampoteza sasa, kimeshaumana. Basi baadaye msaidizi wa mzee akiwa mbio mbio anakutana na msaidizi wa Mujin. Wanamnasa, wanakuja kumuoji. Wanamuuliza kwa nini umemsaliti mzee na ukampeleka Honglang Feki kwa Crown Prince? Na baada ya kuona haongei, Mujin anasema sawa, ngoja nikamwambie mzee. Ile kuinuka tu jamaa kamzuia. Na Mujin anasema nikimwambia Mr. Simu ulichokifanya, kila faida ulioipata kwa kumsaliti itapotea na familia yako yote itauawa. Hey, Young Master. Mujin anasema leo umeniita Young Master. Unataka nifanye nini? Nipeleke kwa Crown Prince. Haya, upande wa pili taarifa zimefika kwa Madam Kotinim kwamba Crown Prince ndio the painter ambaye wamekuwa wakimtafuta. Na hii inakuwa ni changamoto kwa sababu Crown Prince sio mtu mdogo, ni mtu mkubwa sana, mtu mzito. Kwa hiyo kumsaidia mtaalamu inakuwa ni ngumu. Lakini Madam Kotinim anauliza swali kwamba kwa nini Prince anafanya hivi? Kwa nini anachora michoro mgongoni kwa watoto? Na sasa hivi amekosana na Mr. Sim, rafiki yake wa muda mrefu, kwa sababu tu ya mchoro. Kwani michoro hii ina maana gani? Hili ni swali la kujiuliza. Haya, upande wa pili ndani ya jengo la Crown Prince tunaona kuna vijana kama sita hivi wamelazwa kwenye kitanda, alafu mmoja wao ni mtaalamu wetu wa zamani na kuna vitu amechomekewa kichwani, ni kama akapancha, wanaitaga akapancha, dawa fulani za kizamani. Na wanapoendelea kuwachomekea hizi, mtaalamu anashtuka, anaangalia hivi, kuna vijana wengine hapa, sijui ni wagonjwa, sijui na na michoro kama yeye. Anapoendelea kuangalia hiki chumba, anaona kuna mtu anawachungulia, na mtu mwenyewe sio mwingine ni Prince mwenyewe. Anaangalia michoro yake. Alafu anatoa oda waandae tukio mapema, maana anaona michoro yake mingine haiko sawa.
Mfanyakazi anasema sawa mtukufu, alafu kuna mgeni anakusubiria. Nani? Ni Mr. Sim. Hapana mtukufu. Sasa Prince anapokuja kuangalia anakuta mgeni ni Mujin. Tena amekuja kumwomba Prince ampe nafasi ya Mr. Sim. Mpaka Prince mwenyewe anacheka. Dogo anataka madaraka huyu. Na upande wa nje tunamuona Jeya. Amefika hapa kuchungulia, lakini anakuta kuna watu wanachungulia. Anawakumbuka hawa watu, mtaalamu alisema ni ndugu zake, ni kundi la Madam Kotinim. Kwa hiyo anasogea karibu zaidi. Wakati huo Mujin naye ndo anatoka. Wanapoagana hivi, mtaalamu anamuona binti. Sasa inabidi kumzuga huyu mtu asije akamuona Jeya. Kwa hiyo anamzuga, alafu anamfuata binti, anamvuta pembeni. Anafika anamuuliza, unafanya nini hapa? Unataka kufa? Kwani Hongrang yupo ndani? Kama yupo, utafanya nini? Na wewe unafanya nini hapa? Au baba amekuagiza kuja kumuokoa? Vipi? Umemuona? Anaendeleaje? Yupo sawa? Ni baba. Nini? Anayemfanyia yote haya ni baba, baba yako. Kwa hiyo wewe kwake ni mtoto wa adui yake. Kwa hiyo ana kisasi na wewe, na kama akikuona utamtia hasira tu, maana majanga yake yote yamesababishwa na baba yako. Anaweza kufanya kitu kibaya, kwa hiyo ni bora ukae mbali kabla hiyo siku haijafika. Hapana, kama unachokisema ni kweli, inanibidi nimlinde zaidi. Nini? Kama baba hawezi, basi mimi nitamuombea msamaha. Hivi wewe umesharoga, umechanganyikiwa? Kila anachokifanya yule analipa kisasi. Kama kuwa na mimi ni kulipa kisasi ili kuutibu moyo wake, basi niko tayari kumtibu. Binti anaondoka, mtaalamu waamini. Kwa nini? Kwa nini unampenda jamaa muongo muongo yule? Kwa nini macho yako yanashindwa kuuona moyo wangu? Moyo wangu unaosema ukweli. Binti anageuka, anamwangalia mtaalamu, anasema haijalishi unitake usinitake, moyo wako na mwili wako unitake usinitake, lazima nitakupata tu. Sasa ndo nauona ukweli. Huo upendo wako kwangu, unaamini kabisa ni upendo wa kweli? Acha kujidanganya, ni tamaa tu kupata kile ambacho huwezi kupata, na huo ndio ukweli wako. Binti kamchana makavu mtaalam, hataki mazoea. Wewe nani alikwambia wanawake wanapenda kuambiwa ukweli? Nani? Haya, upande wa pili mzee ameletewa listi ya vitu ambavyo Crown Prince anavihitaji. Anatakiwa apeleke hivi vitu ili asamehewe. Kuna tukio analiandaa Crown Prince, tutafahamu tu ni tukio gani baadaye. Na baada ya kusoma anamuuliza, mtukufu alikupatia karatasi yeye mwenyewe? Ndiyo. Na pia amesema kuanzia leo unitumie mimi kufanya kazi zake. Mzee kwanza kashtuka. Anasema, unathubutu kujaribu kuchukua nafasi yangu mimi? Ndiyo mzee, lakini mbona unashangaa wakati najaribu kufuata nyayo zako? Kwani umesahau uliniambia niwe kama wewe? Naomba ufuate amri ya mkuu, na mimi kama kawaida nitafuata amri yako. Safari hii Mujin ameamua. Upande wa pili wanakuja madaktari kwa ajili ya kuwawekea zile akapancha kichwani, yale madawa yale. Lakini huyu anaposogea kumwekea mtaalam anashtuka, mbona kama kajifungua? Na ghafla anashikwa mkono, sindano inachukuliwa, anawekewa yeye mwenyewe, kitu kinaingia kwenye ubongo. Na hawa waliobakia chap chap tu anawashughulikia, sema daktari hajui kupigana hawa. Lakini hali yake sio nzuri sana, anaamua kutoka. Na akiwa koridoni anatembea, kuna harufu anaisikia. Anaangalia harufu inatoka wapi. Kuna chumba kiko hapa, anafungua kuchungulia ndani, anachokiona kinamshtua sana. Wakati wa upande wa pili kuna taarifa inakuja kwa Madam Kotinim. Anasema kuna kitu kinafanyika baina ya Crown Prince na Mr. Sim ambacho sio cha kawaida. Una maana gani? Anasema kuna vitu Mr. Sim amemwagizia Crown Prince, vitu kama wanyama, samaki, mchele, sijui unga, vitu vya ajabu ajabu kweli, vingi kweli kweli, samaki, kobe, yani vitu vingi. Na nimesikia kuna nywele za mwanamke bikira ametumiwa pia. Na sio hivyo tu, kuna dhahabu, makaa ya mawe, vitu vingi. Huku mtaalamu anashuhudia kumbe kile chumba kina watoto ndani yake kama walivyotekwa wao zamani. Ina maana Crown Prince bado anaendelea na hii kazi. Sasa mtaalamu anaamua kuanza kumfuatilia mhudumu mmoja wa humu ndani. Na baada ya kumfuatilia anafika sehemu anakuta kuna meza imeandaliwa kama meza ya chakula, lakini kuna nywele za watu, mchele, makaa ya mawe, yani vitu vya ajabu ajabu kama tambiko hivi. Wakati upande wa pili tunamwona Madam Ja, kumbe anafahamiana na Madam Kotinim. Sasa Madam Ja anasema Crown Prince anajaribu kufanya tambiko la kujipandisha kuwa moja ya miungu, wanaita spiritual ascension ritual. Yani hili ni tambiko la kumpandisha mwanadamu wa kawaida kuwa kama moja ya miungu. Lakini hili tambiko lilishapigwa marufuku miaka mingi sana nyuma, na wanaolifanya kwa sasa wanalifanya gizani, yani kwa siri. Ni watu wenye tamaa wanaotamani kuwa miungu.
Sasa hili tambiko linahitaji michoro 6, na hii michoro kila mmoja una maana yake. Na huku mtaalam ndo anaiona michoro, na moja ya michoro ndio aliyochorwa yeye mgongoni. Madamu anasema ili tambiko lifanyike lazima hii michoro iyeyushwe ndani ya shaba, na baada ya kuyeyushwa ile shaba hutumika kutengeneza kifaa ambacho kinatumika kumalizia tambiko. Ina maana ile michoro mgongoni ni ilizi. Ina maana wale ni ilizi zilizo hai. Sasa huku mtaalamu anasikia mtafuteni, mtafuteni. Kwa hiyo anaanza kutafuta sehemu ya kwenda kujificha, lakini akiwa anatembea anasikia tena harufu mbaya. Sasa anafungua kichumba ambako harufu inatokea, ndani yake anakutana na mapanga. Alafu hey, Prince ndio yuko humu ndani. Anaposogea Prince anasema mzuieni. Wanajaribu kumzuia lakini wanaweza. Chap chap anawakatakata wote, anawachinja chinja wote. Anamtaka Crown Prince. Sasa anamsogelea kwa hasira, lakini Prince analiza kengele na mlio wa kengele unamtuliza mtaalam. Anajaribu kujiforce lakini Prince anailiza tena kengele. Yaani hawa kuna kitu walifanyiwa wakiwa wadogo, ni kama walilogwa hivi, maana hili sio jambo la kawaida. Sasa Prince anamsogelea. Ni kitu gani hiki unafanya? Huna haja ya kuogopa. Wewe ni kitu cha muhimu sana kwangu, na muda sio mrefu utanisaidia kutimiza jambo kubwa sana hapa ulimwenguni. Mtaalamu anatamani kumng'ata. Basi tukamsaidia Honglang. Mwacheni. Hana tena utajiri wa ile familia, kwa hiyo kumuokoa ni kupoteza muda wetu tu. Sasa inakuwaje hapa anamwacha mtaalamu? Taarifa inakuja, Jay amefika. Kwa hiyo Madam Kotinim anakuja kuzungumza naye. Sijui amekuja na plani gani, lakini tunakuja kesho yake na tunamuona madam akiwa anasali. Alafu kuna mtu anaingia hapa. Nimesema mtu yoyote asiingie. Lakini madam anashangaa, huyu mtu mbona haondoki? Anapogeuka kumbe ni Jay. Hey, na ana hasira naye vibaya mno. Kwa hiyo anamwashia moto. Anasema wewe ndio sababu ya kila kitu. Wewe ndio umemtongoza mwanangu ukamdanganya, si ndio? Wewe mpuzi mmoja wewe, umeshirikiana na baba yako ili kuniulia mwanangu, si ndio? Honglang sio feki. Nini? Binti anainuka, anasema huyu ni Honglang wa kweli. Nilimkuta na hii pochi. Nilipokuwa mdogo, nilimng'oa jino Honglang, nikaliweka ndani ya hii pochi. Sasa madam anafungua hii pochi, anatetemeka kweli yani, anaangalia hivi, ni kweli kuna jino bana. Kwa hiyo hii kamfanya aamini kwamba huyu kweli ni Honglang ambaye ni mwanae. Lakini sisi tunafahamu kwamba sio kweli, maana hii pochi ilikuwa pangoni na aliyokuwa nayo mtaalam ilikuwa ni ya Madam Kotinim. Kwa hiyo binti hapa anamdanganya madam. Anasema nisaidie, nimuokoe mwanao, nimuokoe kaka yangu. Leo madam hana ujanja, inabidi ashirikiane na Jay tu ili kumuokoa mtaalam, kwa sababu yeye bado anaamini ni Honglang original. Haya, usiku unapoingia, mizigo inazidi kuja kwa Prince, na hapa kuna ulinzi mkali. Mizigo lazima kwanza ikaguliwe, lakini hawa walioleta mizigo ni watu wa madam. Kwa hiyo wanatumia hii njia kuingia ndani, na binti naye yuko pamoja nao. Na akiwa humu ndani anaanza kumtafuta mtaalam, chumba after chumba, na inabidi awe makini maana humu kuna walinzi kibao. Lakini anaendelea kumtafuta na mwisho anaingia kwenye chumba fulani ambacho ndani yake kuna vyumba vingine, na huku ndani ndiko anakomkuta mtaalam. Lakini milango imepigwa kufuli, Solex la zamani hilo. Anasema Honglang, ni mimi Jaya, nimekuja. Mtaalamu anafungua macho, amesikia sauti ya wife, Jaya anasema subiri kidogo tu, nakuja kukuokoa. Umeingiaje hapa? Ondoka, ni hatari. Nimeongea na kiongozi wako, amesema anataka umhakikishie unaweza kumpatia hati ya kampuni, na mama yako amesema utaipata hati ya kampuni kwa password hii hapa, pigo laini kwenye mabega ya Mongjun. Mabega ya Mongjun. Mwambie kiongozi nitampatia hati, na pia ndani ya siku 3 juu ya mlima ataupata ushahidi anaouhitaji. Lakini vipi, utakuwa sawa? Nitakuwa sawa. Sasa wakiwa wanazungumza, anasikia kuna watu wanakuja. Kwa hiyo anamwambia binti aondoke, maana akimkuta hapa ni shida, ni tatizo. Lakini binti anaingiza mkono, anausogeza walau amguse bebi hata kidogo jamani. Ha, yani amefika mpaka humu ndani afu aondoke hivi hivi. Na baada ya hapo anaondoka. Mtaalamu anaumia, lakini atafanya nini? Hana ujanja. Haya, usiku umefika, ni siku ya mwezi mwekundu, mwezi kama damu. Ndio siku ya tambiko lenyewe. Sasa linafanyika tambiko leo. Crown Prince anajaribu kuwa mungu mtu, na kama unavyoona wamefungwa wote wenye michoro mgongoni. Wakorea leo wanawanga bana. Muji ni yuko hapa anashuhudia yote haya, na mzee Mr. Sim pia yuko hapa. Na wakati huo analetwa Crown Prince. Huyu ndio muhusika wa tukio, analetwa mbele kabisa, anashuka anaangalia michoro yake. Wamefungwa pale juu, lakini chini yao kuna shaba inachemka. Unaifahamu shaba? Na wote hawa wana michoro tofauti tofauti mgongoni kama unavyoona. Mtaalamu anageuka, anaangalia chini, shaba imechemka kweli kweli yani. Alafu Prince anasogea pembeni, anatoa oda. Hiyo oda inamaanisha kazi ianze. Ina maana wanaanza kushushwa kwenye shaba. Aisee, vijana wanaanza kulia, maana ni ya moto kweli kweli, yani mvuke wake tu unakuwa unausikilizia. Mujini na Mr. Sim wametulia wanaangalia kinachoendelea. Sasa mtaalamu anatoa kichupa hivi mdomoni. Kumbe mda ule Jay hakumshika tu, alikuwa anampa kichupa. Kwa hiyo mtaalamu anakiweka mkononi, anaanza kujifungua. Wanashushwa chini mmoja baada ya mwingine. Huyu wa kwanza amekaribia kabisa chini, lakini mtaalamu anafanikiwa kujifungua, anatoroka. Kila mtu anashtuka. Hey, wanatoa oda, mkamateni. Kwa hiyo majeshi yanaanza kusogea, lakini kumbuka huyu ni mtoa roho bana. Hey, yuko vyema, yuko vizuri. Kwa hiyo hawa anawashughulikia. Majeshi yanaongezeka, wanakuja na mishale, lakini Crown Prince anawazuia wasimpige mshale, wasije kuiharibu irizi. Na mtaalamu akaona, kwa kuniua hamuwezi, ila mimi kuwaua naweza. Haya sasa kazi inaanza. Anaanza kuwashughulikia na jiwe, ameshika jiwe mkononi, anawakongonta vizuri sana yani. Lakini ghafla anakatwa tumboni. Mujin ameingia. Mujin ana hasira kweli kweli na mtaalamu, ana kisirani, kamuibia mchumba. Kwa hiyo anasogea, anamwekea upanga shingoni. Kwa jinsi anavyomchukia, anaweza akamuua. Anainua upanga, lakini ghafla mishale inaingia. Kila mtu anashangaa, mishale inatoka wapi? Na kumbe ni jeshi la Madam Kotinim limetia timu. Wanaanza kurusha mishale tu. Wachawi hawa ni wa kuwaua. Wanachoma tu mishale. Sinye ni wachawi mnawanga bana. Utakaye mkuta shauri yake. Kikubwa mtu wetu yuko salama. Walinzi inabidi wamuondoe Crown Prince asije akafa. Prince yeye analalamika tu, picha zangu, michoro yangu. We, michoro ya nini wewe mzee, utakufa wewe, acha ujinga. Kwa hiyo vita, vita mura, wanaanza kupigana pande mbili, jeshi la Prince na jeshi la Madam Kotinim. Mtaalamu anamfuata Prince, lakini ghafla anazuiliwa na mtu barafu. Hii vita imechangamka sasa. Hey, mambo yanazidi kuwa mambo. Upande wa pili Inho anawashughulikia baadhi ya watu, alafu anaenda kuwasaidia waliofungwa pale juu. Wakati huo mtaalamu na mtu barafu kimeumana huku. Mtu barafu sio poa kama tulivyomuona, ameiva na yeye pia anajua kupigana. Kwa hiyo wamekutana wote ni wakali. Na huku Inho anawalinda wale waliofungwa kamba, lakini akiwa anapigana hivi ghafla anachomwa kisu cha mgongo. Anachomwa kisu na Mujin. Nadhani huu ndio mwisho wa mtaalamu Inho. Sidhani kama atapona. Basi baada ya hapo tunakuja baadaye kidogo tunamuona mtaalamu akiwa amerudi nyumbani na amekuja kuonana na Jeya. Na wanapokutana wanashindwa hata kuongea, yani wanashindwa waseme nini. Wanaishia kuangaliana tu na mwisho wanapishana. Lakini Jeya akaona hapana, anaenda kumkumbatia mtaalamu na kuanza kumwomba msamaha. Anasema nasikia ni baba yangu ndiye aliyekufanyia yote haya. Sasa kwa nini? Kwa nini unanipenda? Unawezaje kunipenda wakati nastahili kufa mikononi mwako? Anaishia kusema tu nisamehe, nisamehe kwa makosa ya mzee. Lakini mtaalamu anageuka, anamshika anamwambia nakupenda. Binti aache kuwa na wasiwasi, Kacha mpenda bana, ameshaingia mzima mzima, sio mguu mmoja ndani mwingine nje, kaingia mazima. Na Madam Kotinim anawaangalia tu. Baadaye wanazungumza, nipatie hati ya biashara na uondoke, maana umeshamaliza kazi yako, tumeshamfahamu the painter ni nani, wewe hauna kazi tena hapa. Yuko wapi Inho? Au bado hajarudi? Inho hakuhusu tena, anabaki na mimi. Bado nina kazi za kumpatia. Ina maana unanitelekeza? Wewe ndio ulikuwa wa kwanza kunisaliti, na sasa hivi hauna majukumu yoyote hapa, unaweza ukaenda. Nitakuletea hati ya kampuni, lakini na ombi moja. Kaka yake na Jeya, Hongrang wa kweli yuko wapi? Miaka yote ulioniandaa kuwa kama yeye, ulikuwa una uhakika 100% hawezi kurudi. Hii inamaanisha kwamba unafahamu aliko. Hata kama ukifahamu haitabadilisha kitu. Nataka Jeya aache kuishi gizani, afahamu ukweli wote. Sitaki aendelee kumsubiri mtu ambaye hawezi kuja. Kwa hiyo kama ni mzima au amekufa, naomba uniambie alipo, anastahili kumuona. Basi na hilo lilikuwa ni ombi la mtaalamu. Na usiku wa leo tunamuona binti akiwa na wafanyakazi wako hapa wanakausha kisima.
Wanatoa maji yote ndani ya kisima, na baada ya kumaliza wanamwita binti. Jay anasogea karibu na kisha anaingia ndani ya kisima. Baada ya kufika chini anaanza kuchimba. Anachimba kwa mikono, na baada ya kuchimba kidogo tu anakutana na kitu. Hili hapa bwana ni fuvu la Hongrang wa kweli. Binti anaendelea kuchimba, anaona kuna mbavu kama unavyoona, fuvu la mtu ili hapa ili. Analia sana, anasema kumbe siku zote ulikuwa karibu yangu kabisa, yani. Nisamehe sikujua. Kumbe upo hapa. Haya, binti analia sana sana. Inamuumiza akujua kumbe kaka yake au mdogo wake alikuwa ameshakufa zamani sana. Labda tutafahamu ilikuwaje mpaka yupo kisimani. Kwa nini amefia kisimani? Labda tutaambiwa katika episodi inayofuata. Lakini hii hapa episodi ya 10 ndio imefika tamati. Ili kujua nini kinafuata baada ya hapa, tukutane tena katika episodi ya 11 ambayo ndio final episode, yani episodi ya mwisho. Katika hii hapa sina la ziada, niseme see you on the next one.